Kura mwakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi ili kusudi apate uhuru au akapewe funguo za kuingia ndani kwenda kuongea na wale wenye nchi yao kwa ajili ya kutuletea maendeleo kata ya Mwagi. Olo tulichanganya tukatulele kula yenge mukoja mukantolele numba hako yokongo kalomba maendeleo imba mukoke njahali wape.
Piga vigelegele jamani.
Mlionikwa, sisi tuna imani ya kuwa nchi yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tunaona maendeleo yanaenda kila sehemu, ila nilitaka nimkumbushe nani mwekezaji, naomba utukumbuke kijiji chetu cha Kishiri. Baada ya kusema hayo, niwaombe watu wote tujitokeze kupiga kura na Mungu awabariki sana. CCM oye!
Kura zote za ndio. Masumbuko Shigita tumpe naye kama diwani wetu kura za ndio. Moses Bujaga na yeye ndio tumpe kura za ndio aweze kuingia kule bungeni ambako ndio fedha zinatengwa na rais wetu kwa ajili ya maendeleo, ili akaziombe tupate katika jimbo letu la Sumve maendeleo. Mabarabara ambayo tunadai kwamba tuweke lami, ndio Moses Bujaga ataenda kuomba mle bungeni. Unanyonyesha, jikongoje pole pole ufike kwenye kituo chako uweze kupiga kura, maana jua wote akina mama wenye ujauzito na wenye watoto na wagonjwa na walemavu mtapewa kipaumbele. Jeshi la Wananchi limejipanga sawasawa. Majuzi tu wametamka, wametoa matamko hayo kwamba tukapigeni kura. Atakayejitia kifua mbele ataona cha moto. CCM oye! Mwagi oye! Asanteni sana.
Mlete, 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 mlete. Mlete, mlete sana.
Msafi.
Ekashokelakwa. Kwa hiyo jamani, ninaomba sana sana sana, tarehe 29 tutumie uaminifu, tukubali kutoka, tukubali kuja kutiki, na utakapofika kwenye chumba chako ni wewe na Mungu wako shahidi, usije ukakinyonga chama jamani. Mnasikia? Kwa kweli kitakuwa ni kituko. Hizi kijani sijui tutazivalia wapi. Ninaomba jamani, tarehe 29 tuonyeshe ujasiri, tuonyeshe imani zetu, kila mmoja kwa imani yake akikitetea Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi oye!
Tunyanyue.
Na vigelegele kina mama huko.
Moses Bujaga oye! Za ujenzi wa daraja la Busisi tunajinafasi kwa muda mchache kufika tunakoelekea Sengerema, Bukoba, badala ya kutumia vivuko vya feri. Ameleta umeme kila mahala, vijiji vyote Tanzania, na hiyo ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa tunatakiwa tumpe tena mama yetu miaka 5 tena, ili aweze kuendelea na umeme kuleta vitongoji hadi vitongoji kwa nchi yetu ya Tanzania tena. Maji amewatwaa akina mama ndoo kichwani, maji yapo kila mahala, wengine yapo majumbani, lakini kazi ya nini? Ya CCM. CCM oye! Mama Samia oye! Bujaga oye! Wetu tukapige kwa mbunge Moses Bujaga, ndio piga la pili. Piga la tatu ni Sumbuko Shigita, tunapiga tiki pale. Sijawahi kuona mtu akaweka mapiga mawili akaweka chungu chake na akaivisha chakula. Utaweza kuweka mapiga mawili na kupikia? Mpaka mapiga matatu. Sasa piga la tatu ukiweka mtu mwingine, chama kingine, ataenda kuomba wapi fedha za maendeleo? Maana mkurugenzi ni wa CCM, ukiweka mkuu wa wilaya ni CCM, na miradi inakuwa chini ya mkuu wa wilaya, ndio ni mwenyekiti wa miradi ya maendeleo. Mkurugenzi fedha zote zinafikia kwake katika halmashauri anapokaa na madiwani.
Sasa umeweka diwani wa chama kingine, ataenda kumwomba nani fedha hizi? Ninaomba Tamwagi tusifanye makosa ya kumchagua diwani ambaye anatokana chama kingine. Tutakosa fursa hiyo miaka 5, tutalia sisi wenyewe. Hawezi kupewa fedha, atamwomba nani? Ndugu zanguni, bila kuwachoshea
Tena sasa ndugu zangu, sasa mwanamwagi baadaye tutaratibu. CCM oye!
Oktoba tarehe 29. Ninawashukuru sana kwa nafasi ambayo mmenipatia. Nimepita mitaa hii, nimeambiwa leo tunafungua rasmi kampeni kwa kata yetu. Nilitaka nizungumze maneno machache sana. Jambo la kwanza, ndugu wananchi wa kata ya Mwagi, nilitaka niwakumbushe au niwasisitize kwa mpango. Nilitaka niwaombe kwamba amayo na baba nalimuwila giki naludaka nang'wizukije giki tuli na banhu bakujaga baliyomba giki tarehe 29 balinago mambo fulani kwa ajili ya kuhali uchaguzi. Unene nitaka namuhakikishije giki ubuchaguzi wise bo ng'waka ubu buli bo amani nte nawahi kubona. Kino shinge naludaka namuwile giki ambu tukabyaji ubikite manoni maduda ulotula luzi tukalala kaliyuma koimene kele nduno kumani giki jingi jililala kuja hali ambu chene. Abing'we abo mulakugelo gibing'we tujagi tujagi abo balatongela bakumana boibene kelele. Sisi tunaombea amani. Mulenigwa? Kitu kingine, tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo yote ambayo anayafanya. Ametuletea maendeleo vya kutosha kabisa. Bila shaka kura zote siku hiyo kwa upande wa rais tunampa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwa upande wa mheshimiwa mbunge pamoja na diwani kwa kata yetu ya Mwagi tunazo namba mpya. Umkisukuma tulagege twetile busajili upya ambu chene. Kwa hiyo ninaudaka namulombe kata ya Mwagi tunaye mheshimiwa Bujaga, hatuna mashaka naye. Lakini pia tunaye kijana anaitwa Shigita. Eshigita ambo kogitera ambo chene. Abese tulelomba lolo umheshimiwa wise ulushiko lwa tarehe 29 tukang'winhe ambo tunindile ng'we iza tukitere maendeleo le chama shise, sawa. Lakini pia
kuwa ni kero kila mkuu wa wilaya akikanyaga kwenye miji hiyo ambao ni mji wa Nkalalo, Kinoja, si ndio? Mwamajira, si ndio? Na sehemu zingine. Ukitokea ukame, ing'ombe jikong'wa he? Jikong'wa he? Nimeziba hilo bwawa kwa fedha zangu bila kuomba hata mia kwa mtu, kwa uzalendo wangu. Miaka hiyo, lelo elele palele na minzangu chene. Fuatilieni na muulizie vizuri kwamba kijana huyu ni kweli anayoyasema yana ushahidi. Na ndo maana kama mliona kuna kilipu anakuja mkuu wa wilaya, anakutana na watu wa TASAF, wanamwambia milioni 60 hii bwawa limegharimu, si ndio? Anawaambia wewe, ana taarifa zote. Aliye uko fufu nola geke to bakosha 60 chacha. Angu. Angu chene. Kwa hiyo nunene nitasema kweli. Fitina kwangu mwiko. Nitasimamia ukweli. Makundi ya wafanyabiashara, si ndio? Nayo yana changamoto. Nazijua kwa sababu na mimi niko kwenye hizo sekta binafsi. Nitakuwa nao kwa sababu kwa kile kidogo ninachokipata nigawane na wenzangu. Nimepeleka madulambo anali angu banaligembe mleho. Mleho banaligembe. Aya, kitongoji cha Nyegela, angu chene, Nyegela, angu chene. Angu chene. Na penyewe kuna changamoto. Tulizi.
Please, on 29 October 2025, please give this Young Masumbuko Shigita, all those, please, you will enjoy very much indeed. You will enjoy very much indeed. This is my young, yeah, this is my son. I came there, and I came from, I met you.
Okay, mwalimu wangu, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa upendo wako.
Asante sana.
Kuja kuniunga mkono kuhudhuria kwenye uzinduzi wa kampeni.
Asante sana.
Nashukuru sana. Nitakuwa na wewe mwalimu wangu kwa kila hali. Ndugu zangu, huyu ndio mwalimu wangu, alikuwa mwalimu, anaitwa Mwalimu Maganga. Nitaheshimu kura zote mtakazonipa tarehe 29 mwezi wa 10. Ndugu zangu, wagombea tuko hawa?
Watatu.
Tuko wangapi?
Watatu.
Wa kwanza ni nani? Ni sawa tu popote mtakapoanzia. Wa kwanza ni nani? Wa pili ni nani? Wa tatu ni nani? Ndugu zangu, msifanye makosa. Mlio na vyama, msiokuwa na vyama, tena nawapenda mno, hata msiokuwa na vyama. Tolagi kula gete msiokuwa na vyama. Ipuna Kidilo, watu wangu wa bodaboda, mpo?
Wamelala.
Watu wangu wa bodaboda mmelala? Mambo yenu ndugu zangu nayajua. Kuna pikipiki zingine mnaendesha sijui mpaka ulipe mpani 10,000 kila siku, 15. Ili chene?
Chene.
Mimi hiyo habari siendi hata halmashauri. Mimi nikiona huyu jamaa yuko vizuri, amelelewa vizuri, eti chene? Ni kukupeleka Mwanza kwa Wahindi. Kwa Wahindi mimi sina, tunafahamiana nao. Masumbuko Shigita, nitangazwe bila kuwa na doa la kwamba alifanya rafu mahala fulani, si ndio?
Ndio.
Napenda msimamizi wa uchaguzi atangaze huko akisema kabisa, si ndio? Masumbuko Shigita amepata kura fulani, kura fulani, angu eti chene?
Chene.
Baada ya hapo, si ni kama vile mechi ya Simba na Yanga, angu chene? Abachama huko, sijaona mikono. Sijaona mikono. Wangapi mtanipa kura Masumbuko? Basi, ndugu zangu, ndiyo maana watu huwa wanapata mitihani bila kujua mtihani huu umetoka wapi. Nawarejesha tena kwenye maandiko mengine. Unaweza ukanyosha mkono tu, kumbe una hila. Eti chene? Mungu atakupa mtihani. Mungu anaweza akakupa mtihani kwa sababu nitakuwa kiongozi wenu ambaye nitasimama na nyinyi kwa kila hali, kwa kila jambo. Mtakapokuta na changamoto, msinihukumu. Nivumilieni, endeleeni kunivumilia. Watu wengine unaweza ukapiga simu ukakuta na changamoto, si ndio? Na uzuri amesema mama yangu Mama Erita Maige, tuna bahati, tutakuwa wangapi? Wawili. Uleyo ukimkosa kulia unampata wapi? Kushoto. Chene icho nkumelo lwango chene? Barwa kango chene? Aho torwe moita sasa nitumie mbili, nikikosa kulia nakupata kushoto. Sasa na bing'we, ndugu zangu, nawaombeni kwa unyenyekevu mkubwa, tupeni kura nyingi za ndio. Siombi kwa wana CCM tu, naomba kwa watu wote kata ya Mwagi. Na njia hiyo nilishaanza kuionyesha.